Karibu sana mtazamaji wa Pena TV pote pale ulipo katika kipindi cha Jungu Kuu. Leo moja kwa moja tunakwenda kuzungumza na mbunge wa jimbo hili la Mtoni na si mwingine ni Abdul Ghafar Idrisa, amechaguliwa na wananchi, na moja kwa moja tajua kuhusiana na maisha yake, lakini vile ambavyo tayari ameanza kuvitekeleza kwa vitendo alivyoviahidi katika wakati wa mwaka 2020 akiomba ridhaa ya wananchi. Jina langu naitwa Salim Khamis. Hakika Jungu Kuu halikosi ukoko. Kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Mimi naitwa Abdul Ghafari Idrisa Juma, ni mbunge wa jimbo la Mtoni. Mimi nimezaliwa mwaka 1990, tarehe na mwezi tuwache, lakini nimezaliwa mwaka 1990 na nimezaliwa katika hospitali ya Mwembeladu Zanzibar. Wazazi wangu wote wawili ni watu wa Zanzibar, wana asili ya wao na wazazi wao. Nimechanganya kidogo, nimehusu Bumbwini na nimehusu Donge. Baada ya kuzaliwa mwaka 1990, wazazi wangu walihamishia makazi Dar es Salaam kwa ajili ya kujitafutia shughuli mbalimbali za kimaisha yao. Kwa mimi nikalelewa Dar es Salaam katika umri wa udogo na nikarejeshwa Zanzibar kulelewa na babu yangu. Sasa hivi ni marehemu, anaitwa Juma Haji, Mwenyezi Mungu amrehemu. Alikuwa anakaa maeneo ya Bububu, Bububu polisi pale. Kwa nikalelewa Bububu polisi kwa babu yangu nadhani mpaka mwaka 95 96 nikarudi nyumbani kwa wazazi wangu Dar es Salaam. Nilikuwa Dar es Salaam naishi sehemu inaitwa Yombo Vituka. Kwa kule nikarudi na nikaanza elimu yangu. Nilianza kwa kusoma shule ya msingi. Shule ya msingi nilianza mwaka 1997. Nilisoma shule ya msingi inaitwa Al-Furqan Islamic. Hapo nikapata elimu yangu ya msingi mpaka mwaka 2003 nikamaliza darasa la saba. Na Mwenyezi Mungu akanijaalia nikachaguliwa kuingia skuli ya serikali. Kule Tanzania bara wakati ule tulikuwa tukimaliza darasa la saba mnafanya mtihani wa taifa. Wale ambao Mwenyezi Mungu anawajaalia wamepata bahati, wanapata bahati ya kujiunga na skuli ya sekondari. Kwa mimi nilichaguliwa kujiunga na skuli ya sekondari ya Kibasila iliyopo wilaya Temeke. Kwa nikawa nakaa Yombo kwa wazazi wangu na kuja Kibasila kuanzia mwaka 2004 na 5 na 6 na 7 nilipomaliza kidato cha 4. Kwa nikamaliza kidato cha 4 mwaka 2007 pale shule ya Kibasila. Na baada ya hapo sikubahatika kuchaguliwa kuendelea na kidato cha tano. Nilipata division 4 ya 27. Wakati ule ili uendelee kidato cha tano unahitaji credit 3. Sasa hii 4 yangu ukiigawanya gawanya credit 3 sipati. Japo 4 ya 27 unakuwa credit 3 unazo. Lakini mimi nilipata credit 2. Nadhani nilipata somo la Kiingereza B na somo la Kiingereza nadhani na civics nilipata C. Mengine haya nikapata DD na mengine nikafeli kabisa nikapata F. Kwa hiyo sikubahatika kuendelea na kidato cha tano na sita na binafsi nilikuwa nina ndoto za kuwa mwandishi wa habari kwa wakati huo na mtangazaji. Kwa hiyo matokeo yale yalivyokuwa hayakwenda vizuri yalivyotoka, nikarudi nyumbani. Kiujumla namshukuru sana baba yangu Idrisa Juma na namshukuru sana mama yangu. Niliwaeleza nini ninachotaka. Wao mwanzo walifikiria, unajua mimi ni mtoto wa kwanza kuzaliwa nyumbani. Kwa watoto wa kwanza mara nyingi hata wazazi wanakuwa wana ndoto zao wao dhidi ya watoto wao. Kwa wazazi wangu walitamani sana niendelee kidato cha tano na sita huku nikirisiti. Lakini mimi nikawaambia wazazi wangu mimi ndoto yangu ni kuwa mwandishi wa habari, na nikafuatilia wakati ule kwamba ninaweza nikajiunga na moja ya vyuo vilivyokuwa maarufu sana kipindi kile. Kulikuwa kuna chuo kinaitwa TSJ, Times School of Journalism, kiko Dar es Salaam. Kwa hiyo nikawaambia wazazi wangu kwamba tayari nimefuatilia kwamba ninaweza kujiunga na chuo hiki, kwa mimi naomba mnisaidie kunilipia huku, naweza kuanza certificate na kujiendeleza huko. Kwa tukapambana na wazazi, nashukuru wakanipigania. Mimi natoka familia sio ya kimasikini lakini si ya kitajiri. Ni familia ambayo alhamdulillah kwa wakati huo tulikuwa walau tuna uhakika wa kula mara mbili mpaka mara tatu. Baba yangu alifanikiwa kujenga kule Dar es Salaam, kwa tukawa tunaishi nyumbani kwetu, hatulipi kodi, alhamdulillah nyumba ilikuwa ina umeme. Kwa tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa neema na fursa ile aliyompa mzazi wangu. Kwa nikawa naishi katika familia hivyo. Lakini kusoma chuo haikuwa kazi nyepesi. Familia ilikuwa imeyumba sana, imeyumba sana. Kwa baba na mama walipata tabu sana kunilipia ada ya semester ya kwanza. Na wakati ule kusoma semester ya kwanza ilikuwa 250,000 tu. Maana nakumbuka ada yangu ya certificate nilipojiunga na chuo cha TSJ mwezi wa 7 2008 kwa ajili ya certificate Ilikuwa ada shilingi 500,000 kwa masomo yote. Lakini kuipata 250,000 ya kuanzia ile miezi 6 ya kwanza, wazazi wangu walihangaika sana sana. Nilikuwa unaona apigwe simu mjomba, apigwe simu nani, baba anahangaika. Kwa lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nikapata fursa, wao wakahangaika, na kwa rehema zake Mungu nikaweza kujiunga na TSJ. Nikasoma TSJ. Wakati nikiendelea kusoma TSJ, unajua kuwa unatoka familia ya maskini lazima uhangaike zaidi. Nilipomaliza semista ya kwanza, nikaenda kutafuta sehemu ya kujitolea ili ule muda wakati nikisubiri, maana panakuwa pana muda pale chuo mnafunga, nikisubiri semista ya kwanza kwenda semista ya pili, nikatafuta sehemu ya kwenda kujitolea. Kwa nikapata nafasi, nikawa najitolea mimi katika vyombo vya habari vinavyokuwa vikimilikiwa na marehemu Mohamed Seif Khatib, Mwenyezi Mungu amrehemu. Kwa nikaenda kujitolea, na kwa kweli ulikuwa ni mwanzo wa kutimiza ndoto zangu katika uandishi wa habari. Kwa pale nikafika, nikapewa fursa ya kuwa mtangazaji, nikapewa fursa ya kuwa mwandishi wa habari, na vyombo vile vilikuwa ni vya Zanzibar, lakini kupitia tawi lake la Dar es Salaam. Wakati wote mimi nimesoma kuanzia nursery, primary, sekondari na chuo nimesoma Dar es Salaam. Zanzibar nilikuwa nikirudi tu kwa kuja kumwangalia babu yangu na kuangalia familia zetu na ndugu zetu waliopo. Kwa nikaanza kujitolea pale, nikajitolea, nikajitolea, nimejitolea muda mrefu sana. Nimemaliza certificate, nikaanza kusoma diploma, ni huku nilikuwa najitolea pale. Na lakini nilikuwa napewa posho. Nakumbuka nilikuwa napewa posho, posho yangu ya kwanza kupewa ilikuwa shilingi 70,000 kila mwezi. Kwa hiyo nikawa napewa shilingi 70,000 na ikawa inanisaidia, ikaondosha mzigo wa wazazi kunipa nauli ya kwenda chuoni. Kwa nikawa naenda kujitolea katika vyombo vile vya habari na narudi zangu chuoni, narudi nyumbani, mzunguko wa maisha ukawa namna hiyo. Na jioni nilikuwa nafanya biashara ya tomato. Na ni biashara yangu ya muda mrefu sana. Tangu mwaka 2005 nikiwa kidato cha pili. Kuna mtu mmoja kule nyumbani Yombo, kwa sababu maisha yalikuwa chini kidogo, alitokea kunitunuku sana. Akanipenda, akanifundisha namna ya kutengeneza tomato. Hizi tomato tunazolia chips, mimi najua zinavyotengenezwa. Kwa akanifundisha, kwa na mimi nikapata ule ujuzi, nikaanza kutengeneza tomato tangu 2005 Disemba. Kwa nilikuwa nikienda shule Kibasila, nikirudi jioni na wauza chips ambao ni marafiki zangu na wapelekea tomato. Ile biashara nayo pia ilinisaidia kuwa na uhakika wa shilingi 2000, 3000 kila siku tangu mwaka 2005, na nilikuwa nina miaka 15. Kwa nilifanya biashara ile huku naendelea sekondari, hata nilivyoingia chuo naendelea na biashara yangu, hata nilivyoanza kufanya kazi wakati ule Zenji FM na gazeti la Taifa Huru na baadaye Nipe Habari, bado niliendelea kufanya biashara yangu ya tomato. Kwa chuo, utangazaji na uandishi wa habari, jioni tomato. Maisha yakawa yanakwenda alhamdulillah. Kwa tukaendelea taratibu mpaka nilipoamua kurudi Zanzibar. Na sikuamua hivi hivi, nilishindwa. Yaani kuna wakati ushamaliza chuo mambo hayaendi, kwa sababu kuna wakati niliondoka vyombo vya habari vya Mheshimiwa Mohamed Seif Khatib nikaenda kufanya kazi Tanga, nikawa manager wa radio moja kule Tanga, sasa hivi haipo tena. Nadhani ilikuwa mwaka 2011. Kule nako maisha yakanishinda. Sasa Dar es Salaam nimeshindwa, Tanga nimeshindwa. Nikakumbuka babu yangu alikuwa kila nikiongea naye, Mzee Juma, Mungu amrehemu, alikuwa ananiambia ng'ombe akikata anakimbilia zizini. Akasema mimi nimeshakata, nishashindwa. Kwa nikaamua kurudi nyumbani Zanzibar. Nikawaeleza baba na mama, wao wanaishi Dar es Salaam, kwamba mimi nimeamua kurudi Zanzibar, nitakwenda kuanza upya na kujipanga tena huko. Nikarudi hapa na nikarudi nikawa nakaa nyumbani Bububu hapo kwa babu yangu Juma Haji. Nakaa kwa babu yangu Juma Haji pale Bububu, polisi wengi ni jamaa zangu. Kwa pale na mjomba wangu anakaa pale, sasa mama yangu na baba yangu ni mitaa ile ile waliokuwa wakiishi enzi za ujana wao. Kwa nikawa nakaa kwa mama, nakaa kwa baba mpaka nikafanikiwa kuanza kazi nyingine ya muda. Nikawa nafanya kazi kwa muda katika kampuni ya Mohamed El Jabri, tumemzoea kumuita Mzee Kebo. Nikawa nafanya kazi pale kwa muda taratibu, nikaanzisha na mimi biashara zangu. Kwa biashara zangu namshukuru Allah zikafanya vizuri sana. Kwa nikaendelea na biashara zangu mpaka sasa, pamoja na ubunge wangu bado naitegemea sana biashara yangu. Na ingekuwa ubunge una, yani ukiniambia linganisha faida za kiuchumi unazozipata katika ubunge na faida za kiuchumi unazozipata katika biashara, ubunge haufiki hata 25% ya faida za kiuchumi ninazozipata kutoka katika biashara zangu. Kwa mpaka sasa nafanya biashara na namshukuru Mwenyezi Mungu. Huo ndio upande wangu wa kimaisha maisha mpaka sasa nipo.
Tutoke huko katika mambo ya kawaida sasa tuje hapa katika siasa. Katika siasa hizi kipi ambacho kwa kilikupelekea kuingia katika harakati za kisiasa?
Wakati tunakaa Yombo, tangu nikiwa wadogo, nyumbani kwetu tulipokuwa tukikaa, nyumba ya mbele tunayotazamana nayo ndo alikuwepo mjumbe wa nyumba kumi. Mwenyezi Mungu amrehemu, sasa anaitwa Mzee Lingoni. Mzee Lingoni alikuwa na mwanawe anaitwa Hasani ambaye ndo age mate yangu. Mimi na Hasani tulikuwa umri pamoja na tulikuwa tunasoma pamoja. Skuli tu zilikuwa tofauti. Mimi nasoma Al-Furqan iko Buguruni, yeye alikuwa anasoma Yombo Vituka, iko kule kule Yombo. Lakini tulikuwa tukirudi, maana tunasoma pamoja, tunapitia notes zetu. Yule Mzee Lingoni, mjumbe wa nyumba kumi, alikuwa na desturi kila siku ya Ijumaa anarudi mapema kazini, halafu anatuita watoto wa pale mtaani. Kipindi kile bado tunaishi kijamaa zaidi. Watoto wa pale mtaani anatuita nyumbani kwake kule uani, anaweka meza kama hii, anatandika kanga yake ya CCM. Nadhani wakati ule rais ilikuwa kanga ya Mkapa ile. Anatandika kamba ya Mheshimiwa Mkapa alikuwa rais wakati ule. Halafu anatuambia CCM oye, sijui CCM safi, tukiwa wadogo. Nakumbuka maana tangu nasoma shule ya msingi hivyo. Maana yake ni kati ya mwaka 2000 na ni kati ya mwaka 97 na 2003. Anaitwa CCM kwa kila Ijumaa ilikuwa trending ya kukaa na tuambia CCM inafanya hivi, rais anafanya kwa tukafundisha kipindi kile Dar es Salaam ina wilaya tatu. Kwa kabla sijafundishwa shule mimi nilikuwa najua masuala haya ya kisiasa kupitia mjumbe wetu wa nyumba kumi. Na kwa kweli kama kuna mmoja wa watu aliojenga msingi mzuri sana kwangu wa kisiasa ni marehemu Mzee Lingoni, mjumbe wa nyumba kumi kule wakati nikikaa Yombo. Pale nikaitamani siasa. Kwa hata nikikua nikaanza kupenda hivyo. Ilipofika mwaka 2008 nikawa nimetimiza umri, hapana, mwaka 2005 nikapata kadi yangu ya Umoja wa Vijana wa CCM kwa mara ya kwanza. Kule kule palikuwa pana kutawi linaitwa Ali Hassan Mwinyi. Kwa kule tukaandikishwa, taratibu zikaenda, nikapata kadi ya Umoja wa Vijana, nikawa mwanachama rasmi wa Umoja wa Vijana mwaka 2005. Mwaka 2008, kwa sababu nilikuwa nimeshaanza kuwa na mawasiliano yangu sana Zanzibar, nimeshaanza kufanya kazi, mwaka 2008 nikapata kadi yangu ya Chama cha Mapinduzi rasmi. Kwa sababu nilikuwa nimetimiza vigezo. Kadi ya Chama cha Mapinduzi lazima utimize miaka 18. Mwaka 2008 ndo nimetimiza miaka 18. Kwa nikawa mwanachama rasmi wa CCM, na tangu hapo nikaanza kuwa na ndoto za kuwa kiongozi. Sasa nikajifundisha nafanyaje kuwa kiongozi. Nilikuwa napenda sana kusoma katiba ya CCM na kanuni ya Umoja wa Vijana wa CCM. Kwa nikawa napitia nikasema, ala, kumbe ukiwa kiongozi wa ngazi hii katika Umoja wa Vijana ndani ya chama unakuwa una nafasi hii. Basi mimi nikachagua nafasi yangu. Tangu mwaka 2008 nilikuwa nimedhamiria kuwa mjumbe wa Baraza Kuu Taifa. Wakati huo nikisema nitakuwa mjumbe wa Baraza Kuu Taifa kupitia mkoa, kabla sijajua mkoa gani. Kwa hiyo pale nilipokuwa nimerudi Zanzibar nyumbani rasmi mwaka 2011, nikatengeneza misingi ya kujisimika kwa mjumbe wa Baraza Kuu Taifa kupitia Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Magharibi Zanzibar. Kwa sababu mwaka 2011 zile tetesi kwamba mkoa wa Mjini Magharibi kwa CCM utagawanywa iwe miwili zikawa kubwa. Kwa nikaanza kujiandaa. Kwa tulivyokwenda katika uchaguzi mwaka 2012 wa Chama cha Mapinduzi, kwa rehema za Mwenyezi Mungu nikashinda, nikawa mjumbe wa Baraza Kuu Taifa la Umoja wa Vijana wa CCM nikiwakilisha mkoa wa Magharibi na vyeo vingine vyote vinavyoingia na nafasi hiyo. Kwa nikaenda lakini bado nilivyokuwa tu mjumbe wa Baraza Kuu Taifa nikasema ya, sasa ninatakiwa niwe kiongozi mkubwa kuliko hapa nilipo. Nikaota kuwa mbunge. Nikatamani. Kwa mwaka 2015 nikagombea mimi kura za maoni katika Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Bububu kwa wakati ule. Na mimi nikawa namba 2 kwenye kura za maoni. Namba 1 alikuwa Mheshimiwa Mwantakaje na ambaye chama kikamteua baadaye akaja kuwa mbunge. Namba 2 nikawa mimi. Namba 3 akawa somebody anaitwa Kubingwa, na namba 4 akawa mbunge aliyokuwa wa jimbo hilo kwa wakati huo, Mheshimiwa Sururu. Kwa hiyo pale sikufanikiwa, kwa chama kikamteua mwingine, tukaendelea kukinadi chama. Mwaka 2015 huo huo nikapata nafasi ya kuteuliwa kuwa kaimu naibu katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa CCM Tanzania ninayefanyia kazi zangu Zanzibar. Aliokuwa naibu katibu mkuu alikuwa anaitwa Shaka, Shaka Hamdu Shaka, kwa sasa ndiye mwenezi wa CCM. Kwa Shaka yeye akaenda kuwa kaimu katibu mkuu, kwa sababu katibu mkuu wetu wa Umoja wa Vijana aligombea ubunge na baadaye akashinda. Kwa Shaka akawa kaimu na katibu mkuu. Kwa naibu katibu mkuu Zanzibar nikaingia mimi. Kwa ile nayo ikawa ni fursa nyingine ya kunifundisha mambo mengi. Kumbuka nilikuwa ni kiongozi tu wa kisiasa, lakini nikawa kiongozi wa kitendaji pia. Kwa nikajifundisha mambo mengi sana. Ukiwa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Vijana unakuwa mjumbe wa secretariat ya kamati maalum ya Chama cha Mapinduzi Zanzibar. Kamati maalum ndiyo engine ya siasa Ya Chama cha Mapinduzi Zanzibar. Kwa nikapata fursa hivyo, nikajilea na chama kikanilea, fursa ya kukutana na viongozi mbalimbali wakubwa. Tunakaa kikao na Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, wakati yule rais wa Zanzibar na pia ni ndio mwenyekiti wa kamati maalum. Tunapata fursa ya kukutana wakati kipindi kile na Mheshimiwa Jakaya Kikwete na viongozi wengine wakubwa wa CCM, na ukikutana nao na address, ehe, wewe nani? Ah, ni Abdul Ghafari, naibu katibu mkuu Zanzibar. Ah, kila laheri. Kwa hiyo ilinisaidia sana kunijenga. CCM imenipa fursa kubwa sana, na umoja wa vijana wa CCM imenipa fursa kubwa sana. Mimi ni miongoni mwa waliobahatika sana, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa safari ikaenda hivyo ya kisiasa, 2017 nikagombea mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, kundi la vijana, nikashinda tena, namshukuru Mungu. Kwa nikawa mjumbe wa NEC huku nikiwa naibu katibu mkuu. Tulivyokuja na falsafa yetu ya cheo kimoja mtu mmoja, nikaacha kuwa naibu katibu mkuu, nikaendelea kuwa mjumbe wa NEC. Umoja wa Vijana ukanichagua kuwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji taifa ya Umoja wa Vijana. Kwa nikawa nipo zangu kwenye shughuli zangu za Umoja wa Vijana, nipo katika shughuli za chama kama mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa. Na mwaka 2020 nikaamua kugombea ubunge jimbo la Mtoni. Kwa nikagombea kupitia kura za maoni. Kwenye kura za maoni nikaongoza, nikawa wa kwanza. Na vikao vya chama vikaniteua, nikawa mgombea na wananchi wakanichagua, mpaka sasa ni mbunge wa jimbo la Mtoni.
Siasa imekubadilisha vipi katika mtazamo wa kimaendeleo?
Kwanza nilipata kusikia mimi huko nyuma kwamba kama unataka kubadilisha lolote katika taifa lako, ukitaka ufanye hivyo kwa urahisi zaidi, uwe mwanasiasa. Kwa sababu ukiwa daktari, sheria zinazoongoza madaktari zinatungwa na nani? Wanasiasa. Ukiwa mfanya biashara, kodi za nchi zinapangwa na wanasiasa. Usalama wa nchi unapangwa na wanasiasa, japo unatekelezwa na watu wengine. Kwa hiyo nilipata kusikia siku nyingi sana, na mimi nina ndoto. Sina ndoto tu ya kuwa mbunge, nina ndoto nyingi sana huko mbele katika maisha yangu kadri Mungu atakavyonijalia. Lakini nilipata kusikia na naamini mpaka leo, kama unataka kubadilisha chochote katika maisha ya kidunia nje ya wigo wako, nje ya familia yako, pamoja na kuanza wewe mwenyewe kubadilika, lakini uwe mwanasiasa. Kwa sababu wanasiasa ndio wanatunga nini kifanyike na nini kitendeke katika dunia hii. Kwa siasa imenipa wigo mpana wa kuwatumikia wananchi. Imenifundisha kwamba unapotaka kufanya mabadiliko yafanye hivi.
Kule nchini Uingereza kuna mashindano ambayo yanafanyika hususan ya kuzungumza. Tunaweza kutumia lugha kama ya kudanganya hivi, lakini watu wawili tu hawashirikishwi. Na watu hawa ni mahakimu na wanasiasa. Unalizungumziaje?
Sijajua kwanza kwa nini wanafanya hivyo. Uingereza wana mambo mengi sana ya ajabu ambayo sisi labda hatufanyi Tanzania kutokana na tamaduni zetu na hasa sisi watu wa Zanzibar. Lakini nadhani tunaishi kwa amani kwa sababu wanasiasa wanafanya kazi kubwa sana. Na hata nchi yoyote unaosikia imetokea vita na vurugu, hakuna vita inayoanzishwa na mkulima. Hata watu wakichochea vita, vurugu zinaanzishwa na kumalizwa na wanasiasa. Kwa labda ndio maana Uingereza hawataki, maana wanaweza watu wakasababisha vita halafu kuanzisha kuzimaliza ikawa shughuli ngumu.
Na mtuje katika utekelezaji wa ilani sasa ya Chama cha Mapinduzi, na wewe kama mbunge ambaye uligombania na hakika uliweka ahadi kwa wananchi, kuna vitu gani vya msingi ambavyo kwa mpaka sasa tayari umeanza kuviweka katika utekelezaji?
Kwanza naona fahari sana kuanzisha ofisi ya mbunge. Mimi wakati nafuatilia siasa hasa kwa kwetu Zanzibar, ilikuwa kumpata mbunge kazi ngumu sana. Yaani mbunge uende nyumbani. Sasa mimi nikasema hapana, mimi nina mke. Familia ina serikali yake. Nikiruhusu kwamba shughuli zangu za familia ziingiane na shughuli zangu za kijamii, kuna wakati jamii haitanielewa. Kuna wakati naweza nikakera ama nikakerwa nyumbani. Sasa wewe unakuja nyumbani, ule wakati unaingia nyumbani kwangu ndio wakati ambao mimi nishakera ama nimekerwa. Sasa unakuta anakufungulia mlango mke wangu, alafu unakuja ambia nimemfuata mbunge, akakwambia ondoka hapa hayupo. Utakuja kusema mkewe jeuri. Kumbe mimi nimeshakera huko ndani. Kwa moja ya vitu ambavyo najivunia sana ni kuanzisha ofisi ya jimbo la Mtoni, ofisi ya mbunge. Na hii ofisi ilianza mwezi wa kwanza mwaka 2021, ndani ya miezi miwili tu tangu niapishwe. Kwa hicho kitu najivunia sana. Tukaweka wasaidizi wanatusaidia kwa sababu mbunge huwepo muda wote. Kwa tumeweza kuunganisha jamii na wewe mbunge.
Hilo najivunia sana, lakini pia najivunia kuyatenda yale niliyoyaahidi. Mimi niliahidi kuanzisha ligi ya mpira katika jimbo letu. Niliahidi kuanzisha ligi ya mpira katika jimbo letu. Kwa ligi imeshaanza, imechezwa mwaka jana, na insha Allah kila mwaka ligi itachezwa. Niliahidi kutafuta suluhu ya masuala mbalimbali. Mfano, tuliahidi kutafuta ahueni ya maji, nimeendelea kuikumbusha ZAWA itimize wajibu wake, lakini mimi kama mbunge tayari tumeshachimba visima vinne katika jimbo hili ili kusaidia ahueni katika jimbo letu. Na vyote hivyo visima vinne vinafanya kazi katika huu mwaka mmoja tuliokuwa madarakani. Lakini tumeahidi mambo mengi ya kushirikiana na jamii, lakini kama wajibu wa kibunge, unajua mbunge una wajibu wako kwanza wa kuisimamia serikali itende kwa wananchi, kwa sababu hakuna mbunge mwenye uwezo wa kujenga barabara, hakuna mbunge mwenye uwezo wa kusaidia wananchi maskini wote, lakini serikali imeunda mfuko wa TASAF. Kwa mimi kama mbunge nimetimiza wajibu wangu kwa kupigania maslahi ya wananchi wa jimbo la Mtoni na Watanzania wote katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo naiwakilisha.
Naam. Sasa katika utekelezaji huu wa vitu mbalimbali ambavyo kwa uliahidi, wakati mwingine husemekana kwamba waheshimiwa mara nyingi, baadhi yao si wote, hujifungia vioo alimradi wasionekane na watu wao. Tukizungumzia hawa wapiga kura. Katika jambo hili, mheshimiwa mbunge, wewe unasemaje?
Wewe katika maisha yako, sio kwa mheshimiwa tu, ukiwa mtu yoyote unataka uishi kwa uhuru, kwa mkweli. Bas, unaloliweza sema naweza, huliwezi sema siwezi. Unajua mbunge sio rais ujue. Mbunge hakusanyi kodi. Mbunge analipwa mshahara tu kama anavyolipwa mwalimu, na mbunge analipwa, lakini kwa sababu mbunge analipwa mshahara ambao una hadhi yake na uliopitishwa na sheria. Sasa mbunge ukijifanya wewe mkusanya kodi, mbunge ukijifanya wewe ndo mtatuzi wa shida zote, mbunge ukijifanya wewe ndo unaajiri walimu, mbunge ukijifanya wewe ndo unajenga barabara, utakuwa muongo. Sasa uongo na desturi ya kukwama. Baba yangu alikuwa ananiambia njia ya muongo fupi kama mkia wa mbuzi. Sasa uongo ukishakwama, kitakachofuata kiongozi utapandisha tu vioo. Utapandisha vioo, utawakimbia wananchi. Sasa huyu sasa hawa waliniambia wana shida hospitali, niliwaambia tutajenga hospitali. Mungu wangu, sasa mimi najengaje hospitali? Siwezi. Sasa kwani ukiwaambia wananchi kwamba hospitali zinajengwa na serikali, tutaisukuma serikali, na ukaenda pamoja nao kuisukuma serikali, umekosea nini? Mimi nadhani baadhi ya viongozi na baadhi ya watu wanapata tabu kwa sababu ya kusema uongo, kuahidi kufanya yale ambayo si wajibu wao na hawana uwezo wa kuyafanya.
Hakika mbunge ni mtu ambaye kwa anatetea vitu vingi na anasimamia mambo mengi, anasimamia utungaji wa sheria na baadhi ya vitu vingine ambavyo kwa vinapitishwa ndani ya bunge. Sasa kama mbunge ambaye kwa unatoka Zanzibar, unawakilisha Zanzibar, lakini vile vile unawakilisha Tanzania kwa maslahi ya Watanzania wote. Sasa vipi unaitetea Zanzibar hususan katika masuala yanayohusu muungano?
Tuna fursa kubwa sana Wazanzibari ndani ya muungano. Tuna fursa kubwa sana. Lakini kama ujuavyo, hakuna muungano wowote usiokuwa na matatizo. Ndoa ni muungano na una matatizo. Kwa hiyo changamoto lazima. Kwanza mimi naamini changamoto za muungano hazitaisha. Zinaishaje wakati tuko hai? Zikiisha changamoto ambazo zinatukera, zitakuja changamoto za raha. Kwa changamoto haziwezi kuisha. Kwa tunaendelea kwa nafasi yetu pale ambapo tunapata fursa ya kuishauri na kuielekeza serikali ndani ya bunge, tunaishauri na kuielekeza. Na alhamdulillah serikali hii ambayo sasa kwa Zanzibar inaongozwa na Dr. Hussein Mwinyi na muungano inaongozwa na mama yetu Samia, zinaendelea kufanyia kazi changamoto zetu, na changamoto nyingi zimeanza kupata ufumbuzi. Kwa sisi na mimi kama mbunge, wajibu wangu kusema katika vikao rasmi, na kwa sababu nina mamlaka na hadhi ya kukutana na wenzangu katika mfumo usiokuwa rasmi, tunaendelea kukumbushana ili tukabiliane na changamoto. Lakini naomba nikwambie ndugu yangu, changamoto hazitakwisha. Tutamaliza, zitazaliwa nyingine. Kwa tutaendelea kuishauri na kuzishughulikia changamoto kadri ambavyo zitakuwa zinajitokeza.
La mkopo alikuwa limejitokeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuchukua mkopo. Jambo ambalo kwa ni jambo la kawaida, lakini limekuwa likitoa maoni tofauti imekuwa yakitolewa na baadhi ya viongozi. Kauli yako kama mbunge ni?
Hakuna wakati wowote serikali haijawahi kukopa. Hakuna wakati wowote. Lakini tu imekopa namna gani? Mheshimiwa Samia ameamua tulivyochukua mkopo ambao wengi wamezoea kwa jina la haraka ili waelewe mkopo wa COVID, ameamua na serikali yake kusema kwamba tumekopa fedha hizi tutafanya hivi. Ameamua kuwa muwazi sana. Ni jambo jema sana la kuigwa kwa sisi katika miaka ya mbele. Kwa hiyo mimi binafsi yangu Ukiniambia kopa ili uendelee, hata mimi ukiniondosha kwenye siasa kama mfanyabiashara, mimi nina madeni, ninayo madeni, nakopa, nafanya shughuli kubwa, naendeleza, nalipa, nakopa, nafanya shughuli. Kwa hiyo hata taifa ili liende lazima likope. Na nikuibie siri, hakuna taifa lisilokuwa na madeni duniani. Mataifa yaliyoendelea zaidi ndiyo mataifa yenye madeni makubwa zaidi. Kwa mimi ninaamini ili tuendelee tukope. Nataka kufanya jambo la bilioni 1. Sina kwa sasa. Mimi naweza kusanya shilingi 100. Dhambi nini nikikopa bilioni 1 nikalifanya, halafu nikachukua shilingi 100 zile nikalipa ule mkopo, huku wananchi wanaendelea kuishi kwa amani? Kwa sababu kama Mheshimiwa Rais alivyosema, Zanzibar na Tanzania haikopi ili tule. Maana yake nini? Hazikopi ili tulipe mshahara watumishi. Fedha zinazokopwa na serikali hazikopwi ili kulipa mshahara walimu, hazikopwi kulipa mshahara wahudumu wa afya, hazikopwi kulipa mshahara mbunge, hazikopwi kulipa mshahara mwakilishi. Zinakopwa kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Pale serikali inapokopa ikajenga madarasa, fedha hizo hata Zanzibar zimefika hapa. Wilaya zote za Zanzibar zitajengwa hospitali na hospitali hizo zitakuwa na vifaa. Sasa tumekopa tujenge hospitali ili mimi, ndugu zangu na ndugu zetu wengine wakatibiwe. Tuna shida gani? Halafu tukalipa. Kwa mimi, hata mimi nikija kuwa rais, ikitokea siku moja nitakopa kama jambo hilo litakuwa na maslahi kwa wananchi ninaowaongoza.
Hakika Zanzibar kuna serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa kumalizia, tathmini yako ni ipi katika kuhakikisha kwamba maendeleo haya yanaendelea kuwepo?
Mafanikio makubwa sana yametokea Zanzibar chini ya Dr. Hussein Mwinyi. Mafanikio kubwa la kwanza ni kuwaunganisha watu. Mimi nampongeza sana Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Mwinyi kuwaunganisha watu kwa kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa. Mwanzo nilikwambia vita duniani inaanzishwa na wanasiasa, vita inamalizwa na wanasiasa. Kwa mambo yote tuliyopitia haya ni sisi tu wanasiasa ndo ambao tumepeleka huko wananchi walikokuwa wamefika, na nampongeza Mheshimiwa Rais hapa pema tulipofika leo Zanzibar ni kwa jitihada zake Dr. Hussein Mwinyi. Kwa mimi naamini Zanzibar itaendelea kunawirika na taratibu, tukiendelea kuimarika kutoka katika maradhi ya corona, tukishakaa sawa, Zanzibar itapiga hatua kubwa sana mbele chini ya rais wetu mpendwa.
Maoni yako kwa wanachama wa jimbo, wa Zanzibari, wa Tanzania na kwa Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla?
Zanzibar na Tanzania siyo ya Mama Samia. Zanzibar ya Tanzania siyo ya Hussein Mwinyi. Zanzibar na Tanzania na jimbo la Mtoni sio la Abdul Ghafari wala Hussein Makungu Ba. Zanzibar Tanzania ni ya kwetu. Tutunze amani yetu kwa sababu hapa ndiyo kwetu. Tulinde amani yetu, tuishi kwa umoja, tukosoane kwa staha, tuvumiliane. Hapa ndiyo kwetu. Hayo ndiyo maoni yangu.
Naam, huu ndio mwisho wa Jungu Kuu kwa siku hii ya leo. Mengi umeyafahamu kutoka kwake mbunge wa jimbo la Mtoni Abdul Ghafari Idrisa, kabla ya kuwa ndani ya siasa, lakini mara baada ya kuingia ndani ya siasa na kufanikiwa kubahatika kuingia katika kinyang'anyiro cha kugombea nafasi ya ubunge, na sasa tayari ni mbunge. Mimi nikwambie tu kwa leo sina la ziada. Ulikuwa nami Salim Hamis katika Jungu Kuu. Nikwambie tu Jungu Kuu halikosi ukoko. Asante na kwaheri.